Nitaenda Kisutu, nitaenda Kisutu, lakini nitaenda Kisutu baada ya kuhakikisha kwamba lile tendo la kikatiba linalokuja mara moja kila baada ya miaka 5 nimelitekeleza kwa ukamilifu wake. Mnanielewa? Nitaenda Kisutu baada ya kuhakikisha kwamba lile tendo la kikatiba, uchaguzi mkuu unaokuja mara moja kwa miaka kila baada ya miaka 5, nimetekeleza wajibu wangu kwa utimilifu. Kesi za jinai zilizopo mahakamani kama zimesimama hazijaendelea kwa miaka 3, zinaweza zikasimama kwa miezi 2 ijayo, ili tumalize hili ambalo linakuja mara moja kwa miaka 5. Kama imewezekana kuto kuendelea na kesi kwa miaka 3, haitashindikana kusogeza mbele kwa miezi 2. Sasa sitaki kuendelea kuzungumzia mengi zaidi ya hayo. Naomba tu nimalizie kwenye hili kwa kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wa mikoa jirani na yeyote anayeweza kuwepo Dar es Salaam siku ya Jumatano ya tarehe 26 aje kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuja kushuhudia hawa watu wana mipango gani. Kesi za jinai ni kesi za hadhara, ni kesi zinazofanyika open court. Kwa hiyo yeyote yule aliyeko Dar es Salaam au mikoa jirani au anayeweza kuja, namuomba na waombeni binafsi mje mahakama ya hakimu mkazi Kisutu siku ya Jumatano ya tarehe 26 Agosti ya mwaka huu. Hizo kesi zote ni ujinga mtupu, ni usumbufu tu, na kama ningekuwa wa kuziogopa nisingekuwa hapa, sio? Si nimerudi mwenyewe, nimerudi kwa pingu. Waliweza Haji, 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 Haji hatakuja, akija tutamkamata. Hey, hey, hey. Haya, niko hapa, tuendelee, tufanye uchaguzi na tutafanya na kesi. Kwanza kabisa naomba tuelewane kwenye kitu kimoja. Sheria yetu ya vyama vya siasa ya leo, Sheria ya vyama vya siasa ya leo inasema hivi: chama chochote kinachotaka kufanya ushirikiano na chama kingine lazima kipeleke taarifa kwa msajili wa vyama kuhusu ushirikiano huo, na kipeleke kila aina ya kitu ambacho tutakubaliana nao. Mkakati wa ushindi utakuwaje, tutafanyaje, tutagawana majimbo, tutafanya kila kitu mnachokifikiria lazima mkiandike, mkipeleke kwa Jaji Mutungi au yule msaidizi wake Sisti Nyahoza. Halafu msajili wa vyama vya siasa yeye ndio ataamua kuwakubalia au kuwakatalia. Hiyo ndio sheria ya vyama vya siasa baada ya marekebisho ya mwaka jana. Maana yake ni kwamba tukiandika chochote sisi na ACT, hivi vyama hivi ndio vyama pekee vya upinzani nchi hii, wengine ni washereheshaji tu. Tukikubaliana chochote na ACT, tunatakiwa tukiandike kila kitu, tumpelekee Jaji Mutungi au Sisty Nyahoza, na ukimpelekea you can be sure vitapelekwa nusu saa inayofuata kwa Magufuli na CCM. Halafu watajua kila kitu tunachokipanga namna ya kuwashinda. Halafu baadaye atasema wakati mmeshajipanga, ni mimi msajili wa vyama vya siasa nimekataa ushirikiano huu kwa sababu hii au ile. Ana mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama ilivyo sasa. Kwa hiyo tatizo la ushirikiano wa vyama sio tatizo letu, ni tatizo la serikali hii Na sheria walioipitisha kwa nguvu mwaka jana. Hatuko tayari, hatujawa wajinga kiasi hicho kupeleka siri zetu za namna ya kushinda uchaguzi huu kwa Magufuli. Hatutazipeleka. Hatutazipeleka. Kwa hiyo tunazungumza vitu vingi sana ACT, namna ya kushirikiana ambako ni salama. Kama nilivyosema, sisi ni wanasheria, tunafahamu sheria, mimi nafahamu sheria. Hatutaingia kwenye mtego wa kijinga halafu mje mseme kwani hamkujua. Hatutaingia kwenye mtego wa kijinga. Kwa tunazungumza namna ya kushirikiana kwa kuangalia hatari zilizopo, mitego tuliyowekewa. Kama hiyo mitego isingekuwepo, wala tusingekuwa tunazungumza hii habari ya ushirikiano bila kuwaambieni tumefikia wapi, kwa sababu tunafahamu mitego tuliyowekewa na wale ambao walitutangazia adhabu ya kifo miaka 4 iliyopita. Tuliambiwa hadharani kwamba 2020 hakutakuwa na chama cha upinzani.